Hifadhi ya Serengeti kwa sasa inapata huduma za afya zinazotolewa katika zahanati zilizoko maeneo mawili. Eneo la Seronera ndio hapa tulipo, ambayo ndio makao makuu, sehemu ya makao makuu. Sisi tuna sehemu mbili, lakini hapa ndipo ilipo ofisi ya mkuu wa hifadhi, na kuna zahanati ya pili iliyoko eneo la Fort Ikoma, kilomita kama 60 kutoka hapa tulipo na ni nje. Eneo la Fort Ikoma, Mheshimiwa Waziri, ni eneo ambalo huko nyuma lilikuwa linatumiwa na Wizara ya Ulinzi, hasa Jeshi la Wananchi kama eneo la mafunzo, lakini walipoondoka pale miaka ya 93, 94, na maana ya kufanya hivyo ilikuwa ni kupunguza wingi wa watu hapa ndani ya hifadhi ya Serengeti. Maanake kama unavyojua hii ni hifadhi kubwa na ina watumishi wengi. Kwa hiyo kaonekana kwamba tunakuwa wengi huko ndani, tukaamuliwa wakati ule tuhamie pale. Kwa hiyo kuna zahanati pia iko pale. Zahanati ya Fort Ikoma, Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, iko nje na inatoa huduma kwa baadhi ya watumishi wa hifadhi ya Serengeti, lakini pia na wananchi. Pale tuko zaidi karibu na vijiji, hasa kijiji cha Rubanda na vijiji vingine wanaoishi jirani pale.
Tangu janga hili au jambo hili limejitokeza, tulikuwa tuko makini sana katika kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mara uko salama pamoja na wilaya zake zote ziko salama. Hatulali usiku na mchana, tunafanya kazi, na taarifa umepewa na mkuu wetu wa kanda kwamba katika mkoa wa Mara kila unapoingia kwenye wilaya tuna kituo ambacho tunawapima wenzetu ili kuhakikisha wana afya iliyokuwa salama. Lakini kama ulivyosikia kwamba mkoa wa Mara tangu tumeanza hatujapata tatizo hili la mgonjwa hata mmoja mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Serengeti iko salama pamoja na mwingiliano mkubwa wa wananchi kutoka nchi jirani, lakini bado tuko salama sana. Tumepata misaada kutoka maeneo mbalimbali na kwenye kila kona ya wilaya tumeweka kipima joto na wananchi wanapimwa, na idadi umepewa zaidi ya watu 6,000 wanaoingia na kutoka wamepimwa. Lakini kwenye mageti yetu makubwa ya Nabi Gate na hapa Ikoma Gate tunavyo vipima joto. Kwa hiyo magari yote yanayotoka Arusha, abiria wote wanateremka na wote kuchekiwa afya zao. Naomba Mheshimiwa Waziri nikushukuru sana.
Ni ya kukagua utayari wetu wa kupokea wageni, na kwa kweli kwa jinsi toka tumeanza ziara mpaka hapa tulipofikia, tunaweza tukaitangazia dunia na taifa kwa ujumla kwamba Tanzania ipo tayari. Tanzania ipo tayari kupokea wageni. Tuna miongozo ya usafi, tuna miongozo ya usalama kwa ajili ya watumishi wetu, lakini pia kwa ajili ya wageni, na miongozo hiyo imetekelezwa kwa 100%. Kulibaki kuna mapungufu madogo madogo ya hapa na pale ambayo tayari sasa yameisha rekebishwa. Kwa hivyo ziara yetu inafuatilia tu mwongozo ambao tumeutoa, namna ambavyo unatekelezwa on the ground, na tumejiridhisha kwamba mwongozo wetu unatekelezwa ipasavyo. Kwa hivyo kwa sisi watu wa serikali kuu, hilo ndio jukumu letu, kutoa mwongozo na kufuatilia kuona kama kweli umetekelezwa. Na kwa hapa tunaona hifadhi ya taifa ya Serengeti ipo kwenye utayari mzuri, na tunawaondoa shaka wa Tanzania, watumishi kwenye mnyororo mzima wa utalii kwa maana ya tour guides, lakini pia wageni, watalii wetu ambao tunatarajia wataanza kufika hapa wakati wowote, kwamba hapa kwenye hifadhi hii na hata hifadhi ya Ngorongoro na hifadhi zile za Manyara, Tarangire ambazo zinafanya biashara kwa pamoja na hifadhi hii ziko vizuri. Ukifika pale getini, watu wote kwenye gari wanashuka, wana sanitize, wanapimwa joto, wanarudi tena kwenye chombo chao cha usafiri, wanaendelea na safari. Lakini pia kwa pale airport tunapata taarifa za kila mgeni anayeingia, alikotokea, kama ameonyesha dalili zozote zile, kwa sababu mle kwenye ndege pia tuna protocol yake, tuna mwongozo wake. Sasa ile itifaki ya kwenye ndege inawataka wale wageni wajaze fomu maalum ambazo zile fomu tunazifanyia upekuzi kabla mgeni anaruhusiwa anapita tu, lakini sisi tunabaki tunazichambua zile fomu ambazo zina taarifa zake. Kwa hivyo tunajua nchi aliyotokea, tunajua hiyo nchi aliyotokea ina riski kubwa kiasi gani, lakini pia taarifa za wale wahudumu kwenye ndege zinakuwepo. Tunajua kwamba kulikuwa kuna watu gani ambao walikuwa wanaonyesha pengine dalili, pengine tuendelee kuwafuatilia.
Kwa hivyo tunaendelea kuwafuatilia muda wote kutoka pale airport mpaka watakapoenda kwenye sehemu ya malazi ambayo wamebook, lakini pia mpaka watakaposafiri kuja kwenye eneo la hifadhi. Kwa hivyo yeyote yule ambaye ataonekana kwamba anaonesha dalili za namna moja ama nyingine na anatokea kwenye nchi ambazo zina maambukizi mengi, huyo tunaweza tukamfanyia upimaji. Tayari serikali imeandaa maabara maalum kwa ajili ya kupima watu kwenye mnyororo huu wa utalii, lakini pia tayari serikali imeandaa maeneo maalum kwa ajili ya kuwatibia watu ambao watakuwa wameonyesha dalili wakati wakisubiri kufanyiwa uchunguzi na hatimaye kuthibitishwa tayari kuanza matibabu rasmi ya ugonjwa wa COVID-19.